Kifo ni fumbo kubwa. Fidia Tinga mwana wa Tinga nimegundua eh.
Msikilizaji, karibu sana. Nimepata nafasi ya kuweza kufanya mahojiano ya moja kwa moja na katibu mkuu wa kamati ya mazishi ya baba yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili na Askofu Ephraim Mwansasu ambaye kifo chake kilitangazwa siku ya Jumapili na ikazua taharuki kwa watu wengi na wengi tukiamini kwamba ni uzushi. Mimi nimefanya moja kwa moja mahojiano na katibu wa kamati ya mazishi kwa mkoani Mbeya ambaye si mwingine ni Charles Mwakipesile alimaarufu kama MC Mwakipesile. Basi tuweze kuungana naye moja kwa moja tukifahamu na tukumbuke kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 9 Ephraim Mwansasu aliyekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili na askofu anapumzishwa katika makaburi ya Isyesye jijini Mbeya. Ratiba nzima ipoje?
Ndiye katibu mkuu wa kamati ya maandalizi ya mazishi ya mpendwa wetu Askofu Mwansasu, tukiongozwa na mwenyekiti Askofu Eliezeri Kamwela akisaidiwa na makamu mchungaji Kimori. Kwa hakika tumeendelea na maandalizi ya shughuli hii na mpaka hivi sasa tunashukuru Mungu imekaa vizuri, na wenzetu kutoka Dar es Salaam wameanza safari toka kunako saa 11 hivi na tunatarajia saa 1 hivi tutawapokea pale Uyole kimpendeza Mungu, na tutaanza msafara pale moja kwa moja kupita Mwanjelwa, hatimaye moja kwa moja kuelekea Isanga nyumbani kwao.
Ndio. Ndio.
Tutakuwa na maombolezo pale nyumbani kwao Isanga kwa muda mfupi kama risali moja. Itakapofika saa 3 tutabeba mwili wa mpendwa wetu Mwansasu kwenda kwenye uwanja ulio jirani na nyumbani kwao, karibu kabisa kora Isanga hapo dogo, maarufu kwa Studio H hapo unaitwa uwanja wa Ilolo.
Ndio. Ndio.
Tumeona ili tuendane na hali halisi ya COVID-19 ambapo tunakatazwa kujazana sana ile distance. Kwa tumeona tumwachie sehemu ya wazi kwa sababu ana watu wengi Mwansasu. Kwa hiyo tutakuwa pale, ibada itafunguliwa na Askofu Kamwela saa 3 kamili, na baada ya hapo tutawapandisha waimbaji jukwani, wataimba karibu risali 1.5 kwa ajili ya kumwaga Mwansasu.
Ndio.
Na baada ya hapo tutapata nafasi ya salamu kutoka kwa mitume na manabii na wachungaji maaskofu ambao ni wengi wanatoka Dar es Salaam na wengine wa hapa. Tutakuwa na risali moja kwa ajili ya salamu mbalimbali hapo, na baada ya hapo tutapata neno la Mungu kutoka kwa Askofu wa Kosota kutoka kule Kenya ambako Mwansasu amefanya huduma sana.
Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo tutakuwa na session ya uimbaji, tutamwaga, tutakuwa na wasifu, na baada ya wasifu tutashiriki pamoja kupata chakula, na baada ya kupata chakula itakuwa ni saa 8 hiyo, ndugu zangu wa Adonai. Tutaanza msafara wetu kuelekea makaburi ya Isyesye ambako ndiko tumejenga kaburi pale, tutampumzisha kwa heshima mahali pale.
Ndio.
Tunaamini mpaka saa 10 tutakuwa tumemaliza ratiba. Tutarudi nyumbani kwa ajili ya ndugu kubaki pale kuendelea na tanga ndugu, ili tuheshimu masharti ya serikali kwa maana ya watu kusambaa.
Na katika kumpokea utaratibu gani umeandaliwa? Ni mtu yeyote anaruhusiwa? Kwa sababu umetuambia kwamba saa 1 kamili itakuwa ni kupokea mwili wake na msafara wote kutoka Dar na mapokezi yatakuwa hapa Uyole. Utaratibu upoje kwamba ni mtu yeyote anaruhusiwa kuja au?
Hakika ndugu zangu wa Adonai wenye magari tunawakaribisha. Tutakuwa na msafara mkubwa, watu wote. Unajua Mwansasu amezaliwa Isanga, ni mwana Mbeya, lakini alishafika level ya kuwa mtu wa kimataifa na watu wengi, na ndio maana utaona amekufa juzi, lakini watu wa Dar es Salaam waliomba kwamba wamwage siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Ndio ndugu yangu,
Basi nashukuru sana. Kama una lolote la kusema juu ya binafsi pia ulivyoguswa na msiba huu na wasikilizaji pia, kwa sababu wameshafahamu ratiba, neno lolote ulilonalo binafsi?
nachoweza ni kuwaomba ndugu zangu kuendelea kuombea familia, kuendelea kuombea mke wake na watoto wake, lakini pia tushiriki pamoja kwa ajili ya kumwenzi shujaa huyu wa imani ambaye amekuwa mwakilishi mzuri wa Mbeya. Ndugu yangu,
Amina, ubarikiwe sana. Maliza kwa majina yako na nafasi pia ambayo uko nayo kwenye kamati hiyo.
barikiwe sana na washukuru Adonai FM. Mimi ni Charles Mwakipesile, ndiye katibu mkuu wa kamati ya maandalizi ya kumsindikiza mpendwa wetu Askofu Ephraim Mwansasu.
Asante, barikiwa.
Amina.
Hiyo ndiyo ratiba nzima umeweza kuifahamu kutoka kwa katibu mkuu wa kamati ya msiba huu wa baba yetu aliyekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili na Askofu Ephraim Mwansasu. Tumejuzwa na katibu mkuu, bila shaka tumeweza kuizingatia. Basi tuzingatie hilo na tufahamu kwamba baba yetu tulitamani tuendelee kumuona, tuendelee kuwa naye, lakini Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo pole nyingi kwa familia, pole nyingi kwa ndugu jamaa na marafiki na Wale wote ambao mnafuatilia taarifa hizi kutoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, majirani zetu kutoka Kenya, Uganda, Malawi, Rwanda na mahali popote pale Zambia, Kongo na sehemu mbalimbali, basi ratiba kwa hapa Mbeya ya mazishi ya kumpumzisha baba yetu ndo hiyo tumeweza kuipata. Kama ratiba tulivyoipata, basi saa 1 kamili za asubuhi ni kumpokea Uyole Mbeya Tanzania, na baadaye kuanzia majira ya saa 3 ibada ya kumuaga katika viwanja vya Ilolo Isanga, na baadaye baada ya kuaga ratiba nyingine zitaendelea, ratiba ya chakula, na baada ya chakula itakuwa ni kwenda kumpumzisha aliyekuwa askofu na mwimbaji Ephraim Mwansasu, na mwili utapumzishwa katika makaburi ya Isyesye. Asante kwa wale wote ambao ratiba hii mmeifuatilia na mmeizingatia. Kwa wale ambao tuko Mbeya, basi tuhakikishe tunaonana kesho katika viwanja hivyo na ratiba nzima kama ilivyotangazwa. Mimi naitwa Fidia Tinga, mwana wa Tinga, kutokea Adonai FM 101.7. Nimekujuza ratiba hii, basi tukutane kumpumzisha baba yetu aliyekuwa mwimbaji na askofu Ephraim Mwansasu.
Kifo, kifo fumbo kubwa, wengi wamekwenda hakuna ajuaye hakuna siku yake, wengi wamekufa ajuaye kifo siku yake.